Sisi ni wakala wa nishati vijijini kwa maana ya REA, na kama mnavyofahamu kwamba serikali imeweka mipango yake na malengo yake kuona kwamba wananchi na hususan walioko vijijini kwamba hawa wananchi na wao wanapatiwa nishati bora ya umeme na hususan nishati ya umeme. Kwa hiyo leo kimsingi ni kwamba tumekutanika hapa wadau muhimu sana ambao tulio tunafanya kazi hii ya kuona kwamba nishati ya umeme inapatikana kule vijijini. Kwa hiyo leo tumekutanika wakala wa nishati vijijini REA, tuko hapa, lakini tumekusanyika na wafanyakazi wote wa TANESCO, wale viongozi mbalimbali, mameneja wa mikoa, mameneja wa kanda, viongozi kutoka makao makuu, mkurugenzi mtendaji pamoja na viongozi wote wako hapa ili kusudi madhumuni hasa tuweze kujadiliana kuona kwamba tumetoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi. Na madhumuni kabisa ya kikao hiki ni kwamba tunajaribu kutafakari kuona kwamba tumetekeleza mradi wa awamu ya kwanza, tumetekeleza mradi wa awamu ya pili, sasa tunatekeleza mradi wa awamu ya tatu ambao awamu ya tatu mzunguko wa kwanza umekamilika. Kweli tumetekeleza kwa mafanikio makubwa. Kati ya vijiji 12,268, zaidi ya vijiji 10,300, zaidi ya asilimia 85 zimeweza kupatiwa umeme vile vijiji. Lakini pamoja na mafanikio na utekelezaji huo mzuri, kumekuwa na changamoto nyingi. Sasa tumeona kwamba tumemaliza REA ya awamu ya kwanza, awamu ya pili na awamu ya tatu, lakini tumekuwa na changamoto. Sasa leo tukutane tuweze kujadiliana changamoto zilizojitokeza kwenye miradi iliyotangulia ili kusudi tunakokwenda kwenye mradi unaokuja mkubwa wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili, basi zile changamoto tuzipunguze na ikiwezekana tuziondoe kabisa, ili madhumuni wananchi wetu waweze kupata hiyo huduma ya nishati vizuri, kwa ubora na kwa wakati. Hayo ndio madhumuni.
Naitwa Mhandisi Dr. Tito Mwinuka, Mkurugenzi Mtendaji TANESCO.
Tufahamishe hasa kikubwa mnachokijadili hapa, nini kimewaleta hapa?
Kwanza tutafanya warsha ya siku mbili, tukianzia leo na kesho. Leo ndio tumefungua, na hii warsha inajumuisha wahandisi wa TANESCO ambao ndio wasimamizi wa miradi ya REA, lakini vile mameneja wa mikoa pamoja na mameneja wa REA wa mikoa na kanda. Sasa hii tumeifanya kwa sababu tumekuwa tukitekeleza miradi ya REA kwa miaka kadhaa sasa, na mradi ambao unaendelea kwa sasa hivi unakamilika ni REA mzunguko wa tatu, REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza, na hivi karibuni tunakwenda kuanza REA awamu ya tatu mzunguko wa pili. Sasa tumeona ni vema kwamba baada ya kuwa tumefanya hizi awamu kadhaa za kutekeleza miradi ya REA, tufanye tathmini ya nini zilikuwa changamoto na nini tunaweza tukakirekebisha ili kwamba katika awamu hizi zinazokuja basi tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana tumewaita wale wote ambao wanahusika na kusimamia hii miradi tuweze kubadilishana uzoefu, kuona ni maeneo gani tulipata changamoto na tunakokwenda tufanye vipi tuweze kurekebisha ili kwamba miradi inayokuja tuifanye vizuri zaidi na hatimaye vijiji vilivyobaki 1974 viweze kukamilika kwa usahihi na kwa wakati. Ndio lengo kubwa. Asanteni sana.
Daja Saloon inakaribisha wanafunzi wapya kujiunga na muhula mpya wa masomo ya urembo na kompyuta. Chuo kina hosteli za kisasa na mandhari nzuri ya kujisomea. Kimesajiliwa na VETA kwa namba za usajili PR/2012/004. Daja Saloon wanapokea wanafunzi kuanzia darasa la 7 hadi chuo kikuu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni bure. Daja Saloon wamebobea katika tasnia ya urembo, kupamba kumbi za sherehe, kupamba maharusi, kukodisha magauni ya harusi, vipodozi na wedding accessory mbalimbali. Wanapatikana Sinza Afrika Sana, jirani na kituo cha mafuta cha State Oil, mkabala na CRDB Bank tawi la Mwenge, au wapigie kupitia 0713413663 au 0713488899. Wahi sasa, nafasi bado zipo kwa fursa ya urembo, kwani soko la ajira bado lipo.